Baraza la Umoja Mataifa.
Kabisa.
Tulipiga story kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa na Donald Trump, lakini pia tulizungumza wakati mkutano wenyewe unaelekea kuanza. Lakini moja kitu ambacho jana tulikibakisha tukasema tutakuja kuyashuhudia mengi sana kwenye mkutano ule, kwa sababu wako ambao watazungumza marais mbalimbali na vitu kama hivyo ambavyo vitakuwa vinajadiliwa katika hali isiyo ya kawaida. Nianzie kwa kusema hivyo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anakutana na kitu ambacho watu wengi wanakizungumza kwenye mitandao. Nimeona na comment mbalimbali kusema kama kunyimana uhuru hivi kwenye baraza hilo ambako Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa bwana, yeye amezimiwa kipaza sauti kwenye mkutano huo wa kujadili masuala mbalimbali ikiwemo juu ya umuhimu mkubwa wa kuanzisha taifa huru la Palestina, na hii ni baada ya kuelekeza mashambulizi dhidi ya Israel. Sawa. Yeye sasa alitoa kauli ambayo kidogo ina utata, ina ukakasi, ambapo baada ya kutoa kauli ile watu wakasema sio sawa, inabidi tufanye namna Cyril Ramaphosa anachokizungumza kikifike.
Ina ukakasi.
Sasa Ramaphosa alizimiwa kipaza sauti ghafla kwenye mkutano huo maalum ambao kumbuka unaendelea pale New York na mataifa Ufaransa, Saudi Arabia, siku moja kabla kufanyika kwa mkutano huo ukiwa unaendelea. Bwana, hii inatoa picha gani kwa Umoja Mataifa wenyewe huko ambao wako wanaosema wanafanya nini, wanakwenda kuitambua Palestina, lakini inaleta picha gani kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, bwana Mchungu?
Yes, kwanza imekuwa ni stori kubwa sana duniani ya rais wa Afrika Kusini kuweza kuzimiwa kipaza sauti kipindi anahutubia kwenye baraza kuu la Umoja Mataifa. Sasa hiyo cha kwanza lazima uweze kutazama msimamo wa South Africa katika swala zima la uanzishwaji wa taifa la Palestina, lakini msimamo wa South Africa dhidi ya sera za Israeli. Kwa sababu lazima tufahamu kwamba South Africa ni nchi ambayo imepitia kwenye sera ya ubaguzi maarufu kama apartheid policy mwaka 1948, wale ambao walikuwa wanaitwa makaburu walowezi ambao walikuwa wanaimiliki South Africa waliweza kuanzisha sera za kibaguzi South Africa. Kwa hiyo chama cha ANC of course kipindi kile Umkhonto we Sizwe kama alimaarufu kama mkuki wa chuma, ni watu ambao wameathirika zaidi na sera za ubaguzi wa rangi katika nchi ya South Africa. Kwa hiyo wa South Africa wakiwaangalia wa Palestina wanakumbuka namna ambavyo wao walivyokuwa wananyanyaswa na kubaguliwa dhidi ya sera za kibaguzi au sera za walowezi ambao walikuwa wameikalia South Africa, wameimiliki. Kwa South Africa wakawa wanakosa haki za kisiasa, haki za kiuchumi, kubaguliwa na haki za kuweza kuchangamana. Kwa hiyo wakiitazama Palestina wanafanya reflashback au wanafanya reflection kwamba kinachotokea Palestina ni kama ambacho kitutokea sisi katika nchi yetu. Na kimsingi ni kwamba ukitazama katika ili huu uanzishaji wa taifa la South Africa, lazima tufahamu kwamba South Africa ndio alipeleka kesi katika mahakama ya haki almaarufu kama ICJ kwenda kuishtaki taifa la Israeli kwa maana kwamba limekuwa likipitisha au likifanya sera za kibaguzi ambao South Africa wanasema kwamba inafanyika kama genocide.
Okay.
Kwa hiyo South Africa katika hii issue ya Palestina, hizi harakati wao sio wanaitambua Palestina, wameenda mbali zaidi, wamepeleka kesi dhidi ya kuishtaki Israeli.
Harakati hizi za Palestina kwa ya Israel.
Kwa hiyo wanataka mahakama ya ICJ, International Court of Justice, wanataka mahakama ya ICC kuweza kuishtaki viongozi wa Israeli kwa sababu wanaamini kwamba wanafanya genocide.
Ndio. ICC ile tuliojadili jana. Wa Israel, yes.
Kwa hiyo jana kuzimiwa sauti, kipaza sauti sio jambo ambalo sio jambo la ajabu.
Sasa hii inaonyesha kwamba Mchungu, kuna mataifa bado yakubaliana na kile ambacho wamekuwa wakifanya South Africa ama yale ambayo wanafanyika kwa baadhi ya mataifa kuitambua Palestina. Ndio tafsiri yake.
Kwanza ni swali lako la msingi. Kwanza ni kwamba South Africa kama taifa na chama chao cha ANC kimekuwa kijipambanua kwamba ni chama ambacho kinatetea wanyonge duniani. Sawa eh? Na huo msimamo uliwekwa vizuri na baba wa taifa Nelson Mandela, ambaye Nelson Mandela ashaye kunukuliwa akisema kwamba uhuru wetu wa South Africa hauwezi kukamilika bila uhuru wa watu wa Palestina.
Nelson Mandela, yes. Okay.
Kwa kipindi Mandela anafungwa jela miaka 27, wa Palestina wakina Yasser Arafat walikuwa na muunga mkono Mandela dhidi ya sera za kupambana na ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo hizi harakati za Palestina kuweza kujikomboa na kuweza kuondokana na madhila ambayo yanaendelea maeneo ya Gaza na West Bank, South Africa imekuwa ni nchi ambayo imeonyesha msimamo wake wa wazi. Na ukitazama sasa katika nchi za Kiafrika ni kwamba Afrika sasa hivi nchi ambazo hazijaitambua Palestina ni nchi mbili, Cameroon na Eritrea, ambazo zimebaki, lakini nchi nyingine zote tayari zimeshaitambua Palestina na tayari zina ubalozi katika nchi za Palestina. Sisi Tanzania hapa of course tangu mwaka 83 84 Mwalimu Nyerere aliweka msimamo huo mzuri kabisa wa wazi wa kuweza kuitambua Palestina. Kwa yeye kuweza kuzimiwa kipaza sauti, bado kuna viunga vya Umoja wa Mataifa, kuna mataifa ambao wanaamini uanzishwaji wa Palestina ni sawasawa kwenda kuwaunga mkono Hamas. Na katika kuunganisha na hilo ni kwamba kesho Netanyahu atahutubia.
Jumaa kesho tunazungumza zamu ya Netanyahu.
Jumaa Netanyahu sasa.
Yes.
Jana amehutubia Mheshimiwa Rais Ruto wa Kenya, of course ametoa hotuba nzuri sana ya kutaka Afrika iweze kupewa siti mbili kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kuna kwamba Baraza Kuu Security Council, lakini vile tukashuhudia viongozi wengi, Erdogan ukimtazama Uturuki, kiongozi mpya wa mapinduzi ya Syria naye yule El Shara alihutubia.
Yes.
Kwa hiyo imekuwa ni mkutano ambao viongozi wa kimataifa wanapeleka malalamiko yao au wanapeleka shutuma kwa yale masuala ambayo wanahisi kama wao wamekuwa hayatendi haki katika jumuiya mbalimbali za kimataifa. Kwa sasa kwa hoja ya Afrika Kusini na Ramaphosa kuzima maiki inajengwa na mtazamo.
Okay.
Na kwa mfano mwaka 2007 walienda maaskofu kule katika eneo la Palestina, maaskofu wa South Africa kwenda kuangalia hali ya Wapalestina.
Okay.
Walipoenda kule wakasema kwamba sisi kipindi tunateswa South Africa na sera za kikaburu, yani zile sera za kikaburu ambazo zinatutesa sisi, yani ni mara mia au mara milioni moja ya mambo ambayo kimsingi yanaendelea katika watu wa Palestina. Kwa hiyo tangia kipindi hiko wa South Africa wameamua kuchukua msimamo wa wazi dhidi ya kuweza kuwatetea watu wa Palestina. Lakini vile vile kutazama rais wa Marekani Jimmy Carter ameandika kitabu chake maarufu kinaitwa Palestine Peace Not Apartheid. Huyu ni rais ambaye alipitisha mkataba maarufu ambao unajulikana kama Camp David Accord mwaka 78 ambao ulimhusisha Anwar Sadat, Menachem Begin na yeye Jimmy Carter kama rais wa Marekani, Camp David Accord, ambao kipindi kile kama unafahamu eneo la Sinai, eneo la Misri lilirudishwa katika Israeli na Israeli ikaweza kuitambua Misri na Misri kuitambua Sinai. Mwaka 2016 ameandika kitabu, 2006 ameandika kitabu kinaitwa Palestine Peace Not Apartheid. Anakiri yeye mwenyewe yule rais kwamba kinachoendelea South Africa ni ubaguzi, kinachoendelea kwa mfano Palestina na Israeli ni ubaguzi wa nini? Wa rangi. Kwa sasa imekuwa sasa ni msimamo ambao kwa kweli viongozi wengi wamekuwa wakiuchukua. Lakini kwa hali ya kesho Netanyahu, mimi naweza nikatabiri kwamba kuna watu wanaweza wakatoka nje wakamwacha Netanyahu ahutubie peke yake, kwa sababu viongozi wengi ukitazama duniani wanapinga.
Okay, kwenye
Mwaka jana kipindi anatoa hotuba kuna watu walitoka nje walisusa. Kwa mwaka huu nao vile vile pengine tutarajie kwamba kuna baadhi ya viongozi wa kidunia kesho kinachoonekana
Pengine ikatokea Hasa kwa hiki ambacho kinaonekana ni matamko mbalimbali ambao wamekuwa wakitolewa na nchi mbalimbali, lakini pia wengine wamekuwa wakipinga, wengine wakitaka kuitambua rasmi.
mbalimbali matamko kupinga, yes, kuitambua, kupewa haki, yes.
Kwa pengine inaweza ikatokea kilichowahi kutokea
Mwaka jana ya viongozi kutoka nje kususa, kuonyesha kama ni boycott, kumsusia kwamba yeye watu hawakubaliani na msimamo wake wa kuendelea kufanya mauaji, lakini mwenyewe kumtazama anasema kwamba kuwaunga mkono wa Palestina ni sawasawa kuwaunga mkono magaidi na kuwaunga mkono Hamas.
wakati anahutubia. Ni sawa na huku akisema ni taifa ambalo halipaswi kuwepo,
Na halitakuwepo, sio alipasi, haitakuwepo ndani ya utawala wangu.
halita. Lakini mbali na hivyo pia ameenda mbali zaidi, anasema kuna kauli yake moja aliitoa kuhusiana na Palestina.
Sio kuiunga tu mkono, anakuambia yes, walishawahi kuwaachia.
Yes.
Walishawahi kuwaachia kuwa huru, walishawahi kuwaachia kwenda kimataifa kutambulika.
Yes.
Yeye anasema kama Israel hawakuona nini ambacho kilifanyika.
Na hiyo hoja ambayo
Lakini pia akasema mbali na hivyo, kwa mujibu wake anasema hata hayo mataifa mengine wamesahau kama lile taifa liliwahi kuachiwa hivyo.
na hiyo hoja ambayo unaijenga anamaanisha katika eneo la Gaza. Kwa sababu Gaza mwanzo ilikuwa inakaliwa na Israel, lakini mwaka 2015 wakaiachia hiyo hapo Gaza.
Akasema haya, hiyo hapo.
Kwa hiyo baada ya chama cha Hamas kushinda uchaguzi mwaka 2016 chini ya Ismail Haniyeh, ndo Hamas ikawa inafanya mashambulizi makubwa dhidi ya watu wa Israel. Sasa vile vile huo mtazamo kwamba Hamas ni magaidi, Hamas ni watu ambao wana harakati, vile vile umekuwa ukiwa na mtazamo wa utata, kwa sababu wanachosimamia Hamas, wanachotaka Israeli ni masuala ambayo kimsingi yamekuwa yana utata. Hamas wanaamini nchi ya kwao wamevamiwa, wanataka maeneo yao. Israeli wanaamini kwamba hawa watu wamekuwa wakiendeleza mauaji dhidi ya watu ambao ni innocent people.
Sawa bana, hebu tuachane na hilo ambalo umelichambua mpaka unataka kuweka neno mzee kwenye mkutano unaoendelea.
Hapana.